Ya habari, natumai mpo salama. Ni katika kipindi chetu cha mashauri. Leo ningependa kutoa shauri lengine tena ndugu zangu. Unajua binadamu tumeumbwa sio wakamilifu. Binadamu kila mmoja na kasoro yake, kama nilivyoongea kwa ile mara ya kwanza. Hii dunia, imagine, hakuna mtu ambaye amekuja kuteseka. Inategemea we mwenyewe na mahesabu yako. Kwa hivyo pindi ambapo unapopiga mahesabu yako mabaya, hivyo ndivyo maisha yako yatakuwa mabaya. Kama unaweza ukapata wewe unapata mshahara labda wa milioni 1, lakini ukashindwa maisha na yule mwenye anapata mshahara wa shilingi 30,000 ama 20,000. Sababu gani? Unaweza ukajipata wewe unafanya matumizi makubwa kuliko ile pesa ambayo unatengeneza. Tuseme kwa mfano, mimi napata mshahara wa 10,000, alafu kuna rafiki yangu anapata mshahara wa shilingi 5,000 na anaishi maisha mazuri kuniliko mimi wa shilingi 10,000. Unadhani ni kwa nini? Kwa sababu wewe unajipatia tamaa ya vitu vingi sana. Una mahitaji mengi sana kupita kipato chako. Sasa ukitaka uweze kufanikiwa vizuri na uweze kuweka maisha yako katika kiwango kizuri, cha kwanza ni ujikubali. Jikubali ile condition ya maisha yenye uko nayo, either mshahara wako uko juu ama uko chini, jikubali. Alafu umake sure ujitahidi, usiwe na mahitaji mengi kuliko kipato ambacho unachokiingiza. Watu wengi tunajiweka katika mizigo ambao sio yetu. Ya, una mshahara wa shilingi 5,000, unataka uende klabu, uende sijui uache mke wako nyumbani, uende kwa malaya, sijui uende ukafanye hivi. Acha, punguza bills, yani zile bills zipunguze ziwe kidogo, utaona maisha yako yataenda mazuri. Na asante sana, sina mengi ya kuongea, bali ni hayo machache tu ya kukushauri. Nawapenda nyinyi wote na msikose kujisubscribe katika Mic Talent TV.